Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United. Dodoma Jiji wana wachezaji wazuri wote. Ni ndio timu pekee ambayo inaweza ikanikosesha mimi raha inapokuwa imefungwa. Jemedari Saidi ni profile kubwa kwenye mpira wetu. Tanzania Prison nilipewa contract ya miezi 6. Sababu pia Mashami ni mtu ambaye ana profile kubwa sana katika coaching yake. So unaweza kuiona hiyo historia, nilifundisha timu kutoka ligi ya wilaya mpaka ligi kuu.
Ndio.
So, kuipata timu kama Prison kunirejesha sasa kwenye Premier League ilikuwa ni nafasi nzuri zaidi. Yaani wachezaji ambao hata hapa Dodoma Jiji hawapati nafasi kwenye timu zingine za Premier League wanacheza. Biashara United nafikiri ni timu ambayo pia ni part of my history kwa sababu ni moja ya timu ambazo naweza kusema kuleta wazo la kuanzisha hiyo timu. Ukiangalia logo ya Biashara na logo ya Mtibwa Sugar, mimi sioni kama kuna tofauti pia. Nilikuwa nikizichukua nikiziweka hivi naona hawa nao wameweka miwa na mimi naye hapa katikati nimeweka mikono. Mechi ambayo ilikuwa ngumu, mechi ya Tanzania Prison tuliocheza hapa. Anguko la Biashara linatuumiza. Unajua mfano kama hapa sasa hivi niko Dodoma. Mashami Vincent ni mtu muungwana sana na ni mtu ambaye pia mimi pia najifunza kwake. Uje mazoezini umuone huyu tunayempanga na uone huyu tunayemweka nje, wewe unayemhitaji, alafu kisha wewe utusaidie. Julius Mtatiro ni my brother. Nikupe mfano, Dodoma Jiji ina winga 6 bora. Hawa kina Cyprian Kipenye walikuwa kama amekata tamaa ya kimpira, alafu sasa hivi anauzungumzia mpira. Management inaitafuta kesho.
Bana, mambo vipi? Leo tumekuwa wageni wa mwalimu wa mpira wa miguu kutoka kwenye kikosi cha Dodoma Jiji. Tutapata mengi kuyafahamu kutoka kwake kutokana na yale ambayo ameyapitia na ambayo anaendelea kuyapitia na yale ambayo anaamini anataraji kuyapitia kwenye mpira wa miguu, lakini pia kwenye maisha binafsi kwa namna moja ama nyingine. Coach, mambo vipi?
Safi.
Bana, karibu sana kwenye Convo.
Asante. Shukrani.
Imekuwa ni muda mrefu sana tumekuwa tukiwinda hii, lakini leo imetokea hatimaye.
Ya, karibuni sana.
Asante sana. Sisi kama wageni wako, lakini tunaamini kwenye Convo utakuwa tu ni mgeni leo.
Yeah.
Yeah.
Karibu.
Mtazamaji wa MSN, mtazamaji wa Convo aweze kumjua Coach Amani Josia ni nani kwa ufupi.
Yeah, Amani Josia ni mwalimu wa mpira miguu. Currently nipo katika timu ya Dodoma Jiji kama kocha mkuu wa timu, lakini pia huko nyuma tayari pia kuna vilabu vingine ambavyo nimepita ya kama Tanzania Prison, Geita Gold, Pamba, Biashara, Polisi Mara. Ya, nafikiri hivyo ni baadhi ya vilabu ambavyo vimepita, Tunduru Korosho pia. Ya.
Ilikuwaje tukampata mwalimu Amani Josia? Ilikuwa ni ndoto yake ama imetokea tu baada ya kuona kwamba ana mapenzi tu na mchezo wa mpira wa miguu?
Yeah, siwezi kusema kwamba mapenzi haya ya mpira wa miguu, history yangu nyuma huku kwanza haikuwa committed sana kwenye football, lakini baada ya kuanza hii career ya coaching ambayo nilijisukuma mimi mwenyewe kwenda pale, basi mapenzi yakaongezeka. Lakini issue kubwa ni leadership ambayo nimekuwa niko nayo, pamoja na wakati mwingine imani kwamba wakati mwingine unahitaji wasaidie kwa uelewa wako ulionao vijana na unaweza kuwavusha, lakini pia nikutamani kuona kama naweza kufanya mapinduzi ama kuona kama kile ambacho kinafanywa na wenzetu waliotangulia kwenye soka, kama mimi naweza kuwa mmoja wapo wa kuleta mabadiliko hayo, basi najihesabu mimi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaweka commitment kwenye football na kuanza kufuatilia ngazi zake, kwa maana mimi mwenyewe nilianza kwa kufundisha kwa kujitolea, kwa kutafuta vijana wadogo na kuona na apply kile ambacho nachokifikiria. Kisha nikaenda kwenye ngazi za kutafuta elimu na nikawa ninaonyesha kipindi hicho natafuta elimu na naonyesha kile ninachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kadri unapofanya kitu ule msukumo unakuongeza zaidi kwa kadri unavyokuwa unafanikiwa. Nadhani baada ya kuwa nafanya kitu kidogo kidogo na impact inakuwa inaonekana, ndio msukumo unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo pale pia ndipo mapenzi yanapozidi.
Na mwalimu Amani aliwahi kucheza mpira ama naye ni story ya Jose Mourinho?
Kucheza nimecheza, lakini si katika level ya juu. Nimecheza kwenye haya madaraja ya kawaida ya tatu pili, zile ligi zetu za kimkoa, umeona, lakini sikuwa serious sana kwenye kucheza kwamba nichukue viatu nikaweke commitment kwenye kucheza, no. Kipindi hicho cha umri wa kucheza ni kipindi ambacho mimi nilikuwa niko shule. Kwa hiyo nakumbuka kwenye upande wa shule kidogo nilikuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo commitment haikuwa huku sana, lakini baada ya kutoka kwenye shule then ilikuwa nafanya huku kucheza, lakini sio ile seriousness.
Okay. Kuna shule ulikuwa unafanya vizuri, kwa hiyo mbali na elimu za football, profession yako nyingine ni ipi?
Mimi nafikiri masomo yangu makuu ni mambo ya kimahesabu. So Na hususan eneo la mambo ya accounting nafikiri ndio nimepitia, na mara mwisho nimefanya kazi za kiuhasibu katika kampuni moja ya Scandinavia nadhani. Baada ya kuwa nimetoka shule na ile kampuni baada ya kufilisika, kisha sikutaka tena kuajiriwa, nikabezi tena kwenye biashara ambazo ziko mpaka leo Musoma. Kwa hiyo nafikiri kufanya kwangu vizuri katika upande huu mwingine wa darasani kunanisaidia kuwa na hiyo leadership skills, kwa maana kuwa mbali na kufanya huku kwema, lakini kichwani at least unajaribu kutumia ule uelewa wako kuapply baadhi ya vitu.
Umezungumzia ulikuwa mtaalamu sana wa mambo ya mahesabu, maanake hapo ni mathematics imehusika kwa asilimia kubwa, kitu ambacho imekuwa ni ugonjwa kwa Watanzania, sio? Inakusaidia vipi ule utaalamu wako wa mambo ya hesabu ama hisabati ama mathematics tukiwa apply kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu nasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa mahesabu. Kuna namna ambavyo vinahusiana hivi vitu.
Kidogo kitu ambacho naweza kusema labda nimehamisha akili haiji moja kwa moja, lakini nafikiri kitu ambacho naweza kusema nimehamisha akili ni ile kuanalyze, si ndio? Football pia ina analysis. Analysis ile ni hesabu, si ndio? Mpinzani labda ana mawinga ambao wako wana speed, then wewe unaweza kuanalyze vile ukaleta hapo ukapiga hesabu zako nane na nane kwenye profile ya wachezaji wangu naweza kumweka pale. So ni relation fulani ambao ukiona kwamba mpinzani labda anashambulia na watu watano, si ndio? Then mimi nahitaji namba ya watu sita kuweza kudefend. So hiyo pia ni hesabu, si ndio? Opponent labda ana striker mmoja. So kama opponent ana striker mmoja, mimi sina sababu ya kiungo wangu asimame tena hapa chini. No, na push high kwa sababu anahitaji kuwa na defenders wawili. So it's mathematically. Football pia ina mahesabu yake. The way ambavyo mpinzani anakupa maswali ndivyo wewe unakuja na hesabu zako, uchange vipi, uone ugawanye namba ya watu wako, wapi wakae kwenye ulinzi na wapi wakae kwenye ushambuliaji. Lakini pia huwezi ukaingiza timu uwanjani pasipokuwa na hesabu ya namba ambao unahitaji washambulie. Watu wote wakishambulia tayari ni disaster. So unaweza kusema kwamba mimi nataki na watu watano na defend na watu watano. It's mathematically.
Wanasema mkoa wa Mara hatuwezi kuzungumza mchezo wa mpira wa miguu bila kuliacha, bila kutoliandika jina la Amani Josia. Mahusiano ya Biashara United na wewe yapoje kwa sasa, lakini pia kabla ya sasa?
Yeah, Biashara United nafikiri ni timu ambayo pia ni part of my history kwa sababu ni moja ya timu ambazo naweza kusema kuleta wazo la kuanzisha hiyo timu. Ya, na mwanzoni tulikuwa na umoja wa mazoezi. Nilianzisha watu wa maofisini pamoja na wafanyabiashara na kuwatengenezea umoja wao kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya afya. Kwa hiyo walikuwa watumishi wa serikali, wafanyabiashara wale wakubwa wakubwa, hususan walioko eneo la Musoma mjini. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja na jina la Biashara Musoma, Biashara United Musoma, kwa maana kwamba muungano wa wafanyabiashara wa Musoma. Lakini issue ya kwanza ilikuwa kuwafanyisha mazoezi na kuwatengenezea umoja. Kisha baada ya hapo nikawaomba mimi kwamba tuwe na timu ya vijana na wale watu, kwa sababu at least wakawa ni watu wenye uwezo mkubwa mkubwa kiasi fulani, walikubaliana na wazo hilo. Kwa hiyo pale ndipo ukawa mwanzo sasa kuja na wazo la kuanzisha timu ya biashara. Nafikiri wazo hilo nilitoa mimi na wakaniruhusu kwamba sasa nitafute vijana. Kwa hiyo baada ya kutafuta vijana, wale vijana wengi waliokuwa wananifahamu pale, wengine nishafanya nao kazi kipindi cha nyuma, walikuwa Polisi Mara, wote wakahamia kuja kwangu walivyosikia kwamba tunataka kushiriki ligi daraja la 4, ligi ya wilaya. Ah, kaka yuko pale, basi tunaenda kwenye ile timu. Kwa hiyo kitendo cha kutoka kule Polisi Mara kuja Polisi Mara, na wenyewe wakawa kama wamekosa nguvu. Kwa hiyo walivyokuja kwamba timu ya taasisi ya jeshi la polisi iwe na timu moja, wale Polisi Mara ndio wakanifuata kwamba bwana, tuna nafasi hii hapa, wewe unaweza kuendelea na hii timu kwa sababu wewe una ushawishi kwa wafanyabiashara wengi na watumishi wengi wa serikali, watu wenye uwezo wao mkubwa, wabunge, watu gani wote, ni watu walikuwa wananisikiliza na mpaka leo ni watu ambao wananisikiliza. Kwa hiyo huu ushawishi huo nilikuwa nao mkoa wa Mara, ya ushawishi huo kwa mkoa wa Mara kwa watumishi wengi wa serikali ilikuwa kwangu.
Ulali njaa.
Kwa hiyo tulivyohamisha lile jina, basi ni mimi ndio nikaendelea tena kuwapa kocha. Kwa hiyo nikatoka kufundisha hawa veterans wangu, nikajump kufundisha timu iliyoko daraja la kwanza tayari. Lakini kumbuka kwamba hapo nyuma tayari nilishafundisha Polisi Mara hiyo hiyo iliyokuwa daraja la kwanza, mimi ndio nilifundisha kutoka ligi ya wilaya mpaka ikafika daraja la kwanza na tukupoteza mechi. Kwa hiyo ya tulitoka ligi ya wilaya mpaka kufika daraja la kwanza.
Bana, hiyo historia kubwa sana hiyo.
Nakumbuka katika kituo cha daraja la kwanza cha daraja la pili tulikuwa na timu kama zile ya Shanti, Red Coast ya Kinondoni, Korogwe United, Flamingo ya Arusha, Tesema Dawa Kinangawina. Ndio tulikuwa nao katika hayo mapambano hayo. So tukafanikiwa kuipeleka Polisi Mara daraja la kwanza. Kwa hiyo ilivyofika pale daraja la kwanza ilicheza kama misimu mitatu minne, then hivyo mimi nilivyokuja kuanzisha biashara, Wakanikabidhi hiyo nafasi. Kwa hiyo nikajump kutoka pale kufundisha daraja la kwanza tena timu ikaenda Premier League. So unaweza kuiona hiyo historia, nilifundisha timu kutoka ligi ya wilaya mpaka ligi kuu.
Ndio.
Kwa sababu hapa nilienda non stop, Polisi haikusimama msimu wote, ilikuwa inatoka daraja la 4, la 3, la pili, la kwanza. Then hapa la kwanza nikaondoka. Nilivyoondoka hapa la kwanza, wao wameendelea na walimu wengine, siku wamekuja kuileta kwangu nikaichukulia hapa hapo la kwanza ikaenda Premier League. So ilikuwa ni history ambayo ni nzuri na nipate history ya biashara, ni kitu ambacho nakifurahia pale.
Okay. Mwalimu Amani Josia ni shabiki wa Manchester United. Tukiangalia designing ya logo ya Biashara United, kwa asilimia kubwa ni kama zinashabiana, logo ya United, logo ya Biashara United na sehemu ambayo Mwalimu Amani Josia anaishabikia. Hii imekaaje?
Yeah, ni kweli. Logo, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United, ni kweli hilo nikiri. Yeah, na kipindi hicho kulikuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Manchester na Arsenal. Na nilikuwa shabiki kindakindaki na ni ndio timu pekee ambayo inaweza ikanikosesha mimi raha inapokuwa imefungwa, na siku za hivi miaka ya hivi karibuni kuna muda mpaka napata hasira kwenda kuitizama kwa sababu nahisi nitaumia sana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kwa hiyo hata nilivyokuwa na uhuru wa kuanzisha ile timu ya biashara, hilo jina la Biashara United nilitafuta mimi. Kwa hiyo na kutengeneza logo, siku mambo ya katiba ni vitu ambavyo nilividesign mimi. Kwa hiyo nikapata pia advantage hapo sasa ni nahangaika nini? Logo ndio hii, frame kama ya Manchester, kisha nikatia yale majina. Ilinipa tabu kidogo kwa sababu baadhi ya wanachama wa biashara walikuwepo washabiki wa Arsenal. Kwa hiyo walikuwa wananipinga, logo gani hiyo? Kawa najaribu kuleta na logo, baadhi ya logo zingine ili kusudi kujaribu kuzilinganisha nikubaliane na nikakataa. Sasa nilikuwa power sasa nilikuwa nayo mimi.
Lakini kisu ulikuwa nacho wewe.
Kwa hiyo wanaenda wanasemea pembeni, bana hii logo inafanana na ya Manchester. Naambia hivi hivi, anayetaka akae kwenye hii timu, asiyetaka hivyo.
Na ni mbabe sana unaonekana.
Kwa hiyo ilikuwa ni hali sasa na wenyewe wanaitikia kile kile, basi bwana twende tumwacheni tu. Lakini hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho siku, lakini ilikuja kupendeza kani moja ya logo ambayo ukiangalia logo ya biashara na logo ya Mtibwa Sugar, mimi sioni kama kuna tofauti pia. Nilikuwa nikizichukua nikiziweka hivi naona hawa nao wameweka miwa na mimi naye hapa katikati nimeweka mikono, lakini frame nyingine yote iko vizuri. Yeah.
Sawa. Biashara United sasa hivi haipo kabisa. Ni kama haipo kwenye ramani ya mpira kama ambavyo wengi walikuwa wanaitarajia. Haijakuumiza hii kuona anguko la biashara?
Anguko la biashara linatuumiza. Unajua mfano kama hapa sasa hivi niko Dodoma. Kama kungekuwa na ligi kuu nyumbani kwetu pale ni yani ile atmosphere, nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani majukwani wana tunajua watu wa Musoma wakati mwingine si najua wangenistai tu kwa sababu ya heshima ya kutumikia ule mpira. Kwa hiyo nina misi hata kurejea nyumbani kiushindani. Na kuna muda unaona kabisa kwamba kuna ajira za watu pale zinafanyaje? Zinapungua. Unajua kipindi ambacho tulichokuwepo vijana wengi sana walitoka. Walitoka kwa wengi sana wamepita kwenye ile timu na fursa nyingi walizipata. Hawa kina Dani Mugole ilikuwa ni chimbuko la zile timu, unaona akina George Makanga ilikuwa chimbuko la zile timu. Kwa hiyo vijana wengi walitambulishwa na ile timu, akina Mangalo hao walitambulishwa na ile timu. Kwa hiyo ukiona yani hasara ni kubwa, mji wenyewe uchangamki, lakini pia unapokuwa unazungumzia soka mahali kwa Tanzania sasa hivi mpira ni biashara sasa hivi kubwa. Kwa hiyo kukosekana kwa biashara kuna tuathiri kwa kiasi fulani, lakini pia tunamisi marafiki zetu kukutana nao na tunazungumzia mpira, lakini naamini tunaombea heri tu, Mwenyezi Mungu atajalia, mawazo mengine yatakuja kwenye mkoa wetu ya kutengeneza hata kama ni hiyo hiyo biashara ama timu nyingine, lakini naamini muda utafika kuteleza kuisha kuwepo, lakini naamini kuna mawazo mapya yatakuja na timu itajengwa tu timu nyingine pale na tutaisupport, hata kama ni hiyo hiyo pia tutaisupport.
Sawa, maisha ya Premier League. Nini ambacho kilisababisha ukaondoka Tanzania Prison ili hali walikushawishi ama wao ndo walikufuata kwenda kuondoka kwenye kikosi cha Geita Gold?
Yeah. Nadhani mimi ninawaheshimu kwa sababu pale Tanzania Prison nilipewa contract ya miezi 6. Sasa ilikuwa ni either wao ama mimi. Lakini kipindi nafanya pale kazi, nashukuru Mwenyezi Mungu, kazi yangu ilikuwa imeshaonekana kwa watu wengine. Ilikuwa kazi ya muda mfupi. Katika huo msimu jana viligawanyika vipindi viwili. Kulikuwa na kipindi kimoja ambacho nilikuwa na Geita Gold ikiwa inafanya vizuri, nimeondoka Geita Gold ikiwa inaongoza ligi championship. Alafu kipindi kingine nimeenda kwenye timu ambayo inataka kushuka. Kwa hiyo na penyewe nikafanya vizuri. Kwa hiyo ule mwendelezo ulikuwepo. Sasa ukijumlisha na watu ambao wananifahamu mwendelezo wangu labda wa kimpira, tayari pale tulivyofika mwisho kulikuwa na baadhi ya simu za hapa na pale. Kwa hiyo nikafikiri kwamba kulikuwa na kila sababu ya Ya kubadili upepo, lakini muhimu ni kuwashukuru wenyewe Tanzania Prison kwa nafasi waliokuwa wamenipa. Hivi vitu vingine sijui kuniongezea mkataba au kufanya nini, no, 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 ile ni hisani. Lakini kama muhimu ni kwamba mwalimu, ukienda mahali fanya kazi yako ukiamini kwamba pale sio sehemu yako ya maisha, watu wengine waiangalie kazi yako. Kwa hiyo kiujumla ile ni timu inahesabika kama sehemu ya maisha yangu pia, kwa sababu ni timu ambayo ilinitambulisha kwa ukubwa. Hapo awali nishakuwa ligi kuu nikiwa na biashara katika ule msimu wa 90 na 2018 19 nishakuwa na biashara katika msimu ule nilikuwa na Itimana Thierry. Kwa hiyo watu hawakunijua zaidi hapo, na nafikiri hata kuna baadhi ya mechi niliziongoza mimi kwenye benchi kama mkuu, ikiwemo mechi ya Yanga ambayo tulikuja kupoteza 2-1. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanifahamu. So kuipata timu kama Prison kunirejesha sasa kwenye Premier League ilikuwa ni nafasi nzuri zaidi.
Kwa hiyo Prison haukufukuzwa, ilikuwa mkataba umeisha kwa maana hiyo.
Siwezi kukumbuka kama niliwahi kufukuzwa kwenye timu yoyote, sikumbuki. Sikumbuki kama niliwahi kufukuzwa kwenye timu yoyote.
Yale makubaliano ya pande mbili hayakuhusika kabisa.
Yeah, yani ninachoweza kusema tu yani katika career yangu najua itakuwepo, lakini sikumbuki kama kuna timu iliwahi kunifukuza. Kwa hiyo nachoweza kusema Prison nimesaini miezi 6, contract imeisha, wanahitaji tuzungumze. Yani mpaka leo tunazungumza nao kiurafiki sana. Bahati nzuri sehemu ya management ile ni marafiki zangu sana. So mimi nilihitaji challenge nyingine, na labda kukugusia tu kwamba baada ya contract kuisha pale nilikuwa na mazungumzo na timu moja hapo ya ligi kuu. Nilikuwa na mazungumzo na tulifikia, waliniita Dar es Salaam, nilikaa sana. Kwa hiyo tukafanya nao mazungumzo na tukakubaliana kila kitu, ikiwemo mazingira ya kazi, mpaka baadhi ya usajili nilifanya katika timu ile, lakini kuna lugha ambazo nafikiri kuna lugha ambazo hatukuweza kuelewana wakati tulishakubaliana namna ya kufanya kazi. So tukaamua kila mmoja aendelee na jukumu lake na mimi nikaendelea na jukumu langu, ndo ofa ya Dodoma kuja. Lakini
Timu gani hiyo? Kwa faida ya mtazamaji wa MSN, tuibie kidogo.
anyway nilikuwa nishafanya mazungumzo na nafikiri nilikuwa nishakubaliana kwa namna moja ama nyingine na Namungo. Naweza nikasema baada ya kutoka prison nafikiri focus yangu kubwa ilikuwa ni nitaenda kufanya kazi na Namungo. Kwa hiyo pale nafikiri mazungumzo yalikatikia tuseme mwishoni, kila mmoja akaamua kuendelea na hesabu zake. Kwa hiyo ilishaisha hiyo na focus yangu kubwa ikawa iko hapa.
Wanasema Amani Josia ana misimamo sana, hapendi kuendeshwa. Inawezekana hii ndio sababu ambayo ilifanya dili la Namungo likwame, dili la KMC, timu nyingi zilishindwa kuendana na kasi ya mahitaji ya Amani Josia.
Sijui inachukuliwaje, lakini mimi huwa napenda nikiwa kwenye kazi niwe mkweli na tabia zangu zinajulikana kwa wachezaji wote ambao waliowahi kufanya nao kazi. Mimi sijifichi, hakuna tabia ambayo najificha. Kwa hiyo napenda nifanye kazi kwa ukweli na uwazi huku nikimtanguliza Mwenyezi Mungu. Kama kuna vitu vya bla bla hapa njiani, kusema kweli huwa sikubaliani navyo, lakini lazima nabaki kwenye professional way. Kama kuna vitu kubaliana navyo, hauwezi kutoka tu ukasema mimi sikubaliani na hiki na hiki na hiki. Naweza nikafanya kazi nikawa nimevumilia, nikafika mwisho wa mkataba wangu, nisiweze kuendelea kuwa hapo. Sio, umeelewa? Kama kuna mahali nikienda nikifanya kazi, then nikaona kuna mambo ambayo mimi naona kama yanaweza kutonipa consistency ya matokeo yangu, basi naweza kutafuta solution mimi mwenyewe ndani kwamba nifanyeje hii kazi kwa kuvumilia, then baada ya muda mimi nitaangalia hamsini zangu. Kwa hiyo misimamo niko nayo, na nikifika huwa naainisha tabia zangu kwa wachezaji, sipendi hiki, sipendi hiki, sipendi hiki, na baadhi ya timu nikienda ninaweka sheria za kwangu, rules za kufanya kazi. So wewe ukijikuta uko kwenye kosa la zile rules, mwisho wa siku uko out. Na huwa napenda nifanye kazi na sehemu ambayo inaweza kuniguide kwenye misimamo ya kwangu na taratibu zangu za kufanya kazi. Sababu mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukaja na career yako vizuri, alafu mwisho wa siku baadhi ya matukio ama baadhi ya tabia za watu zikarani career yako. Kwa hiyo ni lazima uwe na taratibu za kufanya kazi na usitoke nje ya mipaka ya football. Na sisi ndio tunaweza kutengeneza ukisasa. Na ukiangalia baadhi ya watu ambao wametutangulia wakubwa zetu wanahukumiwa kukosa baadhi ya hivyo vitu. So una analyze, unasema nimeingia kwenye football game, nimeingia kwenye coaching. Okay, mimi nisipite njia hizi. So nisipite kwenye njia hizi ndio unaweza kukutana na hizo changamoto za hapa na pale, na usikubaliane nazo kwa sababu sihitaji kuingizwa, kwa sababu baadhi ya football ni maisha ya kawaida, si ndio? Lakini maisha ya kawaida usimezwe na tabia fulani. Zile tabia zinaweza kukupeleka ndio kaonekana mule mule. So it's better watu wakakuchukulia kwamba una misimamo, usiishi mahali pale, is good.
Na umeziongoza timu nyingi za ligi kuu. Na timu nyingi za ligi kuu za madaraja ambazo umezifundisha huwa zinaogopa sana mechi za hawa wakongwe, napenda kuziita timu kongwe.
Tanzania kwa maana ya Yanga na Simba, Simba na Yanga. Katika nyakati ambazo umefundisha, kwa namna ambavyo umekuwa ukiziogopa hizi mechi?
Hai, unajua njia pekee, ngoja nikwambie. Watu wengi wanafikiri kwamba hizi timu ndogo zinaogopa hizi timu kubwa. To be honest ni kwamba wakati mwingine makosa hizi timu ndogo dhidi ya hizi timu kubwa ndio inaleta utofauti pale ya kuona watu waone kwamba tusifunguke, si ndio? Sijui unanielewa vizuri, naomba hicho Kiswahili tu kieleweke tu kwamba mimi binafsi sio muumini wa kuogopa, isipokuwa nikienda kwenye timu nikaiona quality ya wachezaji wangu kwenye tactical awareness wako vizuri, nasema hii hapa naweza kuchaji mahali popote pale. Kuna sehemu unaweza kwenda kwenye profile ya wachezaji karibu uko nao labda tuseme 50% ya wachezaji profile zao, yani nazungumzia Musa ana ubora mguuni, kwa maana hizo ni technique, si ndio?
Ndio.
Alafu then ana skills, si ndio? Ana discipline, si ndio? Then kwenye swala la tactical ukimpa majukumu yeye anacheza jinsi anavyotaka. Hizo mechi huwezi kuzicheza. Yaani kupata point yoyote mbele ya Simba na Yanga mpaka uwe na wachezaji ambao tactical awareness iko vizuri. Kwa maana yake ni kwamba wanapokea majukumu na wanayafanya dakika 90. Sio kupokea majukumu umemwambia labda kamzuie fullback, anazuia tu mara moja mara mbili, kaacha kaendelea na tabia zile zile. Huwezi kushinda kwenye hizo mechi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba una opt. Ninao wachezaji profile zao zinajieleza kwamba ninaweza wakawa kwenye tactical discipline wako vizuri, tactical awareness wako vizuri. Kama hauko nao basi una namna ambavyo unaweza ukadesign, lakini kama umekuja kwenye timu unaona wachezaji wanaweza kukupa defending vizuri, attacking vizuri, una charge. Kwa hiyo mimi sio muumini wa kuzihofia hizo timu, kwa sababu mwisho siku ziko wazi, zina mbinu ambazo kuna baadhi ya timu inacheza system ile ile mwanzo mwisho na kikosi kile kile. Sasa ya nini sasa uhofie kitu kama hicho, si ndio? Wachezaji wao wanajulikana.
Ushaishi maisha magumu sana.
Yeah, kwa hiyo haina shida kwenye hilo.
Mwalimu Amani Josia anatambulika kwa muundo gani wa uchezaji ama staili ipi ya uchezaji ambao huwa inakufurahisha mwenyewe ukiimplement kwa wachezaji na wakaenda kuionyesha unafurahishwa nayo sana?
Mimi system mama ni 1433. Yeah, naipenda sana kwa sababu ya zile triangle na option ya pass, lakini pia na pattern. Lakini ukiachilia mbali hiyo, inategemea pia na opponent nataka kucheza naye vipi. Naweza nikapush kuwa na two strikers then 3 to 5 midfielders, then nikiwa na watu ambao kwenye backline wako na quality ya kunitengenezea hiyo back 3, naweza nikacheza 1-3-5-2. So 1-3-5-2 is my option in case kama ninamwona mpinzani yuko na weakness hiyo hususan kwenye defense, na kama niko na watu ambao wanaweza kunipa energy naweza kupata, lakini pia ni mtu ambaye anabadilika during the match, kwamba ninaweza nikaanza na system hii, lakini nikiona mpinzani labda ananipushi sana naweza nikachange, lakini nikiona mpinzani pia anatembelea bahati labda nimemuelemea, sina sababu ya kubaki kwenye system. Kwa hiyo kuna system ambayo naanza nayo na then kuna system ambayo naweza nikamaliza nayo, ina depend on na matokeo pamoja na performance ya opponent.
Performance ambayo mlionyesha dhidi ya Simba Sports Club ambao mkaondoka na suluhu, maana hakuna timu ambayo iliona lango, mlitumia muundo ama mfumo wa 1-3-5-2. Maana yake mlinotice udhaifu wa Simba Sports Club kwenye safu ya
No, hiyo ilitusumbua. Tulianza na hiyo system almost dakika kama 10, lakini tukaona kama imetusumbua tukachange hiyo system. Kama ukikumbuka tulianza na Banda, Agu pamoja na Bikoko. Then baada ya muda hapana, tukaswitch. Unaweza kuona dakika zilizokuwa zimesalia Agu alicheza fullback ya kulia. Then half time tukamtoa Agu tukamuingiza Anderson, kwa maana kwamba tukaa na backline ya back four. So tulikuwa tuliweza kusurvive vile vile tulivyoingia, tukaona hapana, hii haitulipi, so tuka change. Nadhani system ni jambo moja, mpango wa mechi ni jambo lingine. Mnataka kuzuia wapi, mnataka kuattack wapi, si ndio? Kwa hiyo system ni umbo la namna mnavyoingia katika kudefend, lakini Mpango mnataka kuzuia eneo lipi, mnataka kuzuia nani, hii ni instruction nyingine kupitia hiyo hiyo system. So unaweza kuwa na umbo lako vizuri, una mfumo wako vizuri, umeuchagua wewe, nikakwambia unapenda mfumo gani, ukaniambia 442, nikaweka mle, then instruction iliyoko mle, maelekezo ambayo niliwapa wachezaji wangu kuhusiana na opponent wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira ni kitu kingine cha tofauti. So kuna small hizi details za tactical ukiachilia mbali hilo umbo. Kwa hiyo pale pia bado kazi haiwezi kuishia kwenye mfumo tu.
Okay. Na mwalimu, msimu huu ni mechi gani ambayo imekuwa ngumu sana kwako so far?
Mechi ambayo nachoweza kusema mechi ambayo ilikuwa ngumu, mechi ya Tanzania Prison tuliocheza hapa.
Kwa nini Tanzania Prison?
Ya, nafikiri walicheza vizuri. Sisi tuliingia almost kama dakika 10 15 za kwanza zikawa ziko vizuri kwetu, tukapata goli. Baada ya hapo Tanzania Prison ilikuwa kwenye control ya mechi. So ni timu ambayo ilitutengenezea nafasi nyingi, tulikuwa na bahati kushinda hiyo mechi ya.
Okay. Na mwalimu,
Na mechi nyingine JKT Tanzania kule kwao, ya ilikuwa mechi pia ngumu ya mbali na kushinda.
Okay. Hivi hizi tuzo za kocha bora, mchezaji bora wa mwezi zina impact kiasi gani kwenye mpira wetu?
Ya, zina motivate, unajua kama unapokea tuzo maana yake kwenye career yako inaonekana kuna performance ulishawahi kuionyesha katika kipindi fulani. So zina motivate. Kuna tuzo nafikiri ilikuwa kama ya mwezi wa pili. Alipata mwalimu Steve Barker. Katika maelezo yao ilikuwa kwamba katika huo mwezi alishinda mechi 2 na sare 1. Lakini na mimi pia katika mwezi huo pia tulikuwa tumeshinda mechi 2, tumemfunga TRA, tumemfunga nafikiri ilikuwa ni KMC na TRA pamoja na kudraw na Simba. So na sisi tumepata pointi 7.
Ndiyo.
Lakini bahati mbaya zaidi ilikuja list ya wale candidate wale, mimi hata kwenye tatu bora mle sikuwemo. So ina disappoint kiasi fulani kama unaona kama huyu mimi nimepata sare kwake mkubwa na mimi nimeshinda mechi 2, nimepata sare 1, nimepata pointi 7.
Yeah.
Then na yeye pia amepata pointi 7 hizo hizo.
Point 7.
Basi sio lazima kwamba wanichagueni mimi, si ndio? Lakini kuwa candidate tu pia ukajisoma kwamba kwenye hicho kinyang'anyiro ameingia fulani na fulani, pia ina motivate na inafanya hata unaposimama mbele ya wachezaji wako wanaamini kweli wanakufanyia kazi ambayo pia inafanyaje inaonekana. Lakini pia na ile staff pia. Kwa hiyo inaweza kusaidia hata ukipata ile tuzo kaenda nayo mazoezini, una motivate wenzako, walimu wa magolikipa, walimu wa viungo, madaktari, jamani hii tuzo ni kwa ajili ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo inaleta chachu fulani kwenye hizi timu zetu na inaongeza morali kwamba basi tuendelee kupambana tupate tena tuzo nyingine tena.
Okay.
Yeah.
Kwa huo mwezi hata mimi nilikuwa naona kabisa kuna namna ambavyo haikutenda, kwa sababu nakumbuka mchezaji bora alichukua William Edgar. Manake Dodoma Jiji alikuwa na top performance. Na mwaka 2026 ulianza vizuri sana kwenu. Lakini tukirejea kipindi unaingia Dodoma Jiji haukuingia kama head coach moja kwa moja. Uliingia kama caretaker. Lakini baadaye performance ikaonekana kuwa imara mpaka ukaaminiwa na kukabidhiwa. Sasa hivi nadhani kwenye documents unasoma kama head coach, eh?
Nila sijui kama mlichukuliaje tu lakini mimi anyway ni issue za kikazi, lakini nilisaini hapa kama kwa nafasi hiyo nilionayo, sijawahi kuongeza contract nyingine.
Okay.
Ilikuwa ni swala la kuheshimu tu professional ya kila mtu uliyemkuta kwenye timu. Nadhani hilo tulilifanya vizuri kwa uweledi. Namshukuru sana, nafikiri ndugu yangu Mashami Vincent ni mtu muungwana sana na ni mtu ambaye pia mimi pia najifunza kwake. He is my brother, to be honest. He is my brother na nadhani katika level ya professional tunayofanya kazi, nadhani ni mtu ambaye mimi namfurahia uwepo wake pia. Kwa hiyo haikuwa swala la mimi la nafasi niliyokuja ama nafasi niliyopo sasa hivi. Ilikuwa ni swala la kufanya kazi na contribute kitu gani kwenye timu ya Dodoma Jiji huku wale waliopo, kwa sababu unajua ukija tu, mimi nimekuja mtu mmoja, then niliokuta wako almost 7 8, alafu nikafika nikawa hivi, si ndio? Haiwezi kunisaidia chochote vile. Kazi ni watu, ukifika ukaheshimu watu wale uliowakuta inakusaidia wewe. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilifika nikaheshimu, na kwa sababu pia Mashami ni mtu ambaye ana profile kubwa sana katika coaching yake. So mimi binafsi siwezi kujilinganisha naye, niwe mkweli. Siwezi kujilinganisha na yule brother, nitaendelea kujifunza kutoka kwake, na nilishamwambia hivyo, na yuko open kunisaidia vitu vingi vya kunisaidia. So huwezi kusema tu mimi ni Amani. No, no, no. Kuna watu tayari wameshatangulia katika industry ya football na Mashami ni mmoja wapo, na mimi kufanya naye kazi hapa Dodoma Jiji nafanya naye kazi vizuri sana.
Okay.
Huku nikimtegemea yale alionayo ya kunisaidia mimi anisaidie kukua na kuwa kocha mzuri.
Okay. Migogoro ya kiutawala inaathiri vipi mpango wa timu kuelekea kwenye mechi?
Mara nyingi huwa sisi coaches hatuvuki hiyo mipaka ya kuingia kwenye migogoro ya utawala. Hatuko kwenye kuvuka hiyo mipaka, sisi tunaangalia kile tunachopewa, zile service tunazopewa kutumika kwenye kazi zetu. Otherwise kama tunakosa equipment zile za mazoezi, ratiba nzuri za safari, program zetu zitekelezeke vizuri, saikolojia za wachezaji ziende vizuri, hapo ndipo tunaweza tukasema, lakini si nani na nani wako kwenye mamlaka, si mwenyekiti wa Dodoma ni nani, si ni nani, sisi tunafanya kazi na mtu yoyote yule, si ndio? Kwa hiyo sisi issue za kiutawala kama coaches hazitusumbui sana. Sisi tunaomba tu mahitaji ya kutekelezewa timu zetu ziwe katika hali nzuri. Kama ni salary basi tunaomba zilipwe kwa wakati kusudi kumotivate wachezaji psychologically wawe vizuri. Kama ni safari program za timu zitekelezeke vizuri na wanatusaidia kufanya hivyo. Kwa haya mambo mengine si ni nani anayefanya, hapana. So far tunafikiri tunaenda vizuri. Sisi huku hatuwezi kujihusisha zaidi kwenye mambo ya kiutawala na migogoro sasa. Haituhusu.
Kikawaida hapa nchini imezoeleka kwamba wageni wanapewa thamani kubwa sana kuliko wazawa, na hata thamani ambayo ya kimkataba, thamani za kifedha na hata namna ambavyo wanapokelewa, wageni wanapewa sana kipaumbele. Kwa makocha hii imekaeje?
Unajua siwezi kuiongelea zaidi, lakini nafikiri kuna wazee wetu ambao wameshakutana na hizo changamoto sana. Sisi wenyewe pia tunapaswa kujivalue. Wakati mwingine tunatengeneza maisha yetu yanakuwa yako cheap sana, si ndio? Unajua ile thamani wewe mwenyewe unaitengeneza. So kuna muda wewe sasa kama kocha ikifika hatua unamwambia kiongozi, kiongozi na shida ni 5,000 hapo, si ndio? Alafu at the same time wewe ni professional ambao unategemea. Kwa hiyo kuna muda ukiridhika na shida zako, si ndio? Unaweza ukatengeneza thamani kubwa. Usionyeshe yale madhaifu, ndio unaweza kutengeneza, onyesha uimara wako. Nadhani hizo kasumba zipo mahali pote. Kasumba hizo zipo mahali pote. Hatuwezi kusema ni Tanzania tu, lakini kisiwe kilio. Tunaweza tukaziondoa sisi wenyewe kwa tabia zetu sisi, kwa performance ambayo tukaweza kuiweka. Unaona sasa hivi kuna watu wanaanza na walimu wa kigeni, si ndio? Lakini wanakuja kumaliza na walimu kwa ndani, si ndio?
Wazao.
Kwa maana yake ni kwamba hata wao kile wanachokitegemea kutoka kule kinaweza kisiwape ile impact. Kisha wanarudi hapo wanaona kumbe mambo yanakwenda. Kwa hiyo tukienda kina Amani wametoka huko kwenye championship, si ndio? Wanakuja ligi kuu wanafanya vizuri, wanakuwa na muendelezo vizuri. Wakija kina Shadrack Nsajigwa pia na wengine wakiendelea kufanya vizuri, automatically market tunaweza tukaichukua. Sasa tukishaichukua market, tubaki kwenye professional way, tuishi maisha ya kiuweledi ya kikocha ambavyo yanatakiwa. So mwisho wa siku hiyo thamani itakuja tu. Hata kama hivyo vitu vipo vitafutika na thamani yote tutaipata tu.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la lugha inazungumzwa sana, kuna upangaji sana wa matokeo. Hii ukifuatilia ama kwa wewe mwalimu, kuna chochote ambacho unaweza kuwa umekipata mpaka sasa?
Kama unavyosikia wewe na mimi pia nasikia. So it's just be proven. Yani mpaka iwe approved kwamba iko hivi. Unajua hisia ni kitu cha kibaya sana. Ukiishi kwa hisia ni kitu kibaya sana. Wakati mwingine wachezaji wanaweza kaamka wako vibaya, si ndio? Wanaweza kaamka wako vibaya, hayuko na siku nzuri, psychologically hayuko vizuri, ama mwingine anacheza na maumivu, then ikija performance mbovu anakuwa anahukumiwa kwa ajili ya hilo. Lakini tunavisikia hivi vitu vipo, lakini mimi siwezi kubeba kama sina ushahidi wa hilo jambo. Wewe huwezi kufika tu na ipo. Sasa kama uko na ushahidi maana yake utoe, na kama mimi nikipata ushahidi wa namna hiyo maana yake napaswa nishtaki kwenye timu yangu, na nikishtaki kwenye timu yangu timu itachukua hatua stahiki kwa wale. Kwa hivyo tunasikia hii.
Okay, na mwalimu, tukirejea sasa kwenye tabia za viongozi na makocha. Mara nyingi viongozi wanakuwa wanatamani baadhi ya wachezaji ambao pengine waliwasajili wao waweze kupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kuliko ambavyo labda uwezo binafsi ambao unaonekana kwenye uwanja wa mazoezi. Hii huwa inawakata vipi mnavyoingiliwa kwenye upangaji wa kikosi walimu?
Inategemea na wewe mwalimu jinsi ulivyojiweka. Ukisimama kwenye professional, kwenye weledi wa kazi yako, utashinda hili jambo. Ili mradi tu usimuonee mchezaji. Weka kila kitu wazi kwenye timu. Ainisha roles za wachezaji kwamba huyu atatumika hapa na hapa. Kisha baada ya mazoezi uanalyze kila mtu performance yake. Kama kuna ripoti ya bench share nao, kila mmoja ajue wapi mlipofika, si ndio? Kila kitu kikiwa wazi kwenye kiwanja cha mazoezi, hauwezi kusimama wewe kama mwalimu. Ina maana kama kuna mchezaji analazimishiwa acheze, ina maana watu wale wote wanaweza kuwa mashahidi wa kwako, kwa sababu huwezi kufanya kazi ya coaching peke yako.
Ni lazima ushirikiane na watu. Kwa hiyo kama mnaainisha jamani, huyu yuko na shida hii, yuko na shida hii, unaweza kumuinvite hata kiongozi yule mazoezini. E bwana, sisi tunampanga huyu fullback ya kulia kwa sababu ana sifa hii na hii na hii, na huyu anakosa, hatumpangi kwa sababu ana weakness hii na hii na hii na hii, na tukiangalia timu inaenda kukutana nao ni hiki. Hebu naomba siku ya Jumatano na Alhamisi uje mazoezini, umuone huyu tunayempanga na uone huyu tunayemweka nje, wewe unayemhitaji, alafu kisha wewe utusaidie kama tunataka kushinda hiyo mechi. So kila
Situation kama imeshakukuta
nishaikutana nayo.
kwenye timu gani?
Hizo timu tulizoanzia hizo, hivyo vitu haviwezi kukosekana. Hizo timu tulizoanzia hizo, na baada ya hapo nilipata majibu nikienda kwenye timu. Ni swali la kwanza kuuliza tu, mnataka muhusishwe kwenye department ya wachezaji ama mnatoa uhuru kwa coach wafanye judgment, kwa sababu ndio kazi yetu sisi. So pale unawasikia wanasema, watakwambia tu, kwa sababu hawezi kusema sisi mwalimu tutakuwa tunapanga kikosi, hapana. Watakwambia kwamba bana, nyinyi endeleeni na kazi. Sasa wakishaanza kuja hivyo, yani ile siku ya kwanza ulioingia kwenye klabu lazima baadhi ya vitu viainishe kusudi kuviepuka navyo huko mbele. Kwa hiyo kama wamekizungumza hivyo watakuwa wanaogopa kukufikieni kwa sababu tayari ulishawaambia na walishajitoa humo. Yani siku ya kwanza kuripoti kwenye timu huwa ni muhimu sana.
Okay. Julius Mtatiro, mheshimiwa huyu, ukimzungumzia kwa ufupi.
Julius Mtatiro ni my brother, ni ndugu yangu, ni my brother kutokana na kila anachokifanya na mimi ninachokifanya. Mimi namheshimu yeye kila anachokifanya katika idara yake, harakati zake. Ni mtu strong sana, ni mtu amenyoka, yuko hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana misimamo, ni mtu ambaye amenyoka, lakini ni mtu ambaye pia anapenda kusaidia mtu mwingine afanikiwe. Si umeelewa? Yaani hata wafanyakazi wake wa ofisini anataka wasaidie wafanikiwe, vijana wake wa kwenye mpira anataka wasaidie wafanikiwe, lakini ni mtu ambaye hawezi kufumbia tabia za ajabu ajabu. Yani kama kuna tabia za Kiswahili Swahili, yeye anafika anaongea, bwana kuna moja mbili tatu, tuacheni hivi vitu. So hizo elements za kitabia hizo ambazo yuko nazo, nafikiri mimi sipishani naye sana. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye kufahamiana naye mimi ni kipindi cha project ya biashara kupanda. Pale ndipo nakumbuka alikuwa opposition party. Kwa hiyo pale ndipo alinifuatilia, kwa hiyo akawa na contribute, anatoa mchango wake kwenye timu ya biashara. Alikuwa anaichangia Biashara United mara. Lakini katika kuichangia alikuwa anakuja anaonana na mimi na anauliza experience ya kile ninachokifanya, na baadhi ya marafiki zetu na marafiki zake wanamwambia impact ambayo nilikuwa nayo kwenye timu ya biashara. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri alivyoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya kule Tunduru, akaomba mawazo yangu nihamishie kwenye wilaya yake na pia paweze kuchangamka. Kwa hiyo tokea hapo maisha tulioishi huko na kina Ivo Mapunda huko na kina Kesi Mzirai, nafikiri tuliishi maisha mazuri, alikuwa anatupa huduma zote katika timu ile ya Tunduru Korosho na alitusaidia kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tokea hapo na ile kazi tuliyoifanya kule, kila mmoja akabaki na weledi ule aliofanya. Mimi nilifanya kwa pati yangu na yeye alifanya kwa pati yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ile heshima tukawa tumeitengeneza. Heshima, ukifanya kazi ya mtu mwenye misimamo na mwenye misingi sahihi, ukaifanya kwa heshima kazi ile, mtaendelea kuheshimiana. Kwa hiyo tokea hapo bondi ambayo nilitengeneza na yeye yule brother ni kubwa sana. Ninampenda kwa sababu ya leadership skills ambazo yuko nazo. Lakini pia ninamkubali kutokana na kile anachokifanya na sauti yake ya mamlaka pia.
Ni mchezaji gani Dodoma Jiji ambao anakupa the imani kwa dakika zote? Yaani hata ukiwa umelala unajua kabisa nikienda kwenye mechi fulani huyu atanipa A performance.
Dodoma Jiji wana wachezaji wazuri wote. Naomba nikueleze tu. Yaani wachezaji ambao hata hapa Dodoma Jiji hawapati nafasi kwenye timu zingine za Premier League wanacheza. Nikupe mfano, Dodoma Jiji ina winga 6 bora. Idi Kipagwile, Mwana Kibuta, Edgar William, Dickson Ambundo, Beno Ngassa, George Makanga, 6.
Ndio. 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 Ndio.
Hao wote kwenye timu za Premier League hizi za madaraja ya kati wanacheza.
Okay.
Sasa sisi hao wote wanagombania nafasi mbili. Umeona? Huwezi kuandaleti uwezo wa Ambundo, Makanga, Beno Ngassa, Edgar William, Mwana Kibuta, Idi Kipagwile fundi kabisa. Umeona? Ukiwatoa hao, njoo kwenye profile za kina Nelson Munganga, mchezaji ambaye amecheza Raja Casablanca, AS Vita. Umeona? Salimini Hoza, mchezaji ambaye ana maarifa, anafikiri kabla mpira hujafika na upeleke wapi. Umeona?
Ndio.
Angalia ile backline ya kina Agustino Santa, Abdi Banda, Andy Bikoko, Have Bea, mchezaji ambaye amecheza South Africa, AS Vita. Umeona? Ibrahim Gecha. So ile ni quality kubwa sana ipo. Kwa hiyo huwezi kuwaza eti mchezaji mmoja. Angalia magolikipa ambao Dodoma Jiji wako nao. Custom Wagama, Kipaji, Mudi Mwita Mudikara, alafu Dani Mgole, sawa? Ali Salim.
Ndio.
Sawa, tizame hao sasa unahitaji kitu gani? Ndio maana wakati mwingine hata sisi wenyewe tupende kufungwa kwa sababu ya majina ambayo yako hapo. Tunachokitaka ni kutafuta performance yao bora.
Kwa ufupi, Jemedari Said ambaye anaonekana na kukubali sana kwenye kazi zako, amekuwa akikusifia sana kila ambapo anaona mazuri yanatokea.
Jemedari Said ni profile kubwa kwenye mpira wetu. Ni profile kubwa kwa maana ya career yake ya kucheza. Ukikaa naye akikusimulia jinsi walivyocheza chini ya kina Jumanne Chale, hizo 82 Rangers wanacheza na kina Karume Songoro. Ana party zote za, ana package yote ya kimpira nchi. Ana package ya kiuchezaji, ana package ya kiuongozi, amekaa TFF, si ndio? Ana package ya leadership ya kwenye vilabu, amekaa Azam akiwa CEO, si ndio?
Ndio.
Alafu sasa hivi anauzungumzia mpira. So huyu ni mtu ambaye tabia zake zimenyoka, si ndio? Wakati mwingine unaweza usielewane na usimuelewe Jemedari Said, lakini ni kwa sababu wewe hujajishughulisha kumjua Jemedari ni mtu wa aina gani. So mimi ni rafiki yangu na nimesoma naye lesson A ya coaching na anajua mpira na tunamheshimu katika hilo. Urafiki wa kwangu mimi na yeye utabaki kuwa urafiki kwa namna ambavyo tulivyofahamiana na tunavyoheshimiana, yeye misimamo yake na mimi misimamo yangu. Then kinachotokea kila mtu anavomjaji mwingine kwenye kazi yake, kama kuna watu wanamjaji Jemedari kwenye kazi zao, kwenye kazi yake anayoifanya sasa hivi ni part ya kwao. Mimi pia nina mapungufu yangu kwenye kazi yangu, si ndio? Kuna watu pia wananijaji mimi kwenye kazi yangu, labda kuna mambo sifanyi vizuri, lakini mwisho wa siku uzuri alionao Jemedari ni upi na uzuri alionao Amani ni upi? So mimi mtu ambaye anajiinvolve, anajihusisha kwenye mpira na mheshimu sana. Kwa hiyo nimemkuta yule brother kishatengeneza career kubwa sana kwenye football. Ana vingi vya kutusaidieni sisi tena kwa maana ya legend huo alionao, lakini na kile anachokifanya sasa hivi. So ni mtu mzuri.
Sawa. Sawa. Mwalimu, kwa kumalizia, Vedastus Masinde ni moja kati ya vijana ambao wako kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini wamepita kwenye mikono yako kwa asilimia kubwa na wako wachezaji wengi. Tunaomba tufahamishe baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye mikono yako ambao pia wako katika profile ama wako katika premier level.
Vedastus Masinde kwanza ni kijana ambaye ameanzia maisha yake kwenye timu ya under 20 ya biashara, timu ya vijana. Kwa hiyo tukamtoa huko chini mpaka hapa alipofika. Bahati mbaya zaidi nasikia media nyingi zinamzungumzia kama TMA, lakini TMA alikuwepo miezi michache sana ukilinganisha na kutoka under 20 ya biashara mpaka timu kikosi cha kwanza. Mimi nimecheza naye playoff ile biashara tunacheza mpaka playoff na Tabora. Walikuwa ni moja ya vijana wangu, lakini pia wapo vijana wengi ambao pia mimi nimewatengeneza wakiwepo hao akina Abdul Mangalo, wapo hao akina Mpapi Nasibu, wako vijana wengi akina Dani Mgole, akina Benedict Tinoko, hawa vijana akina Elias Maguri, vijana wengi sana wamepita kwenye mikono yangu, wengi sana, na wengine wako nje. Nafikiri list ni ndefu sana, list ni ndefu sana kiasi kwamba hawa akina Leni Kisu ni baadhi ya wachezaji ambao nimefanya nao kazi vizuri kabisa. Nafikiri moja strength ambayo nilikuwa nayo ni jicho la kuangalia hawa vijana kutoka huku chini na tunaweza kuishi nao vipi. Angalia mtoto kama yule Karim Bakiri, si ndio? Katoka kwetu ndio kaenda pale JKT, si ndio?
Fullback ya kushoto hiyo.
Ya ni vijana ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo nadhani nikijaribu hawa kina Cyprian Kipenyo alikuwa kama amekata tamaa ya kimpira, lakini nimemchukua pale biashara pale Kipenyo unayemuona wewe wakiwa na kina Rukindo. Kapiga tena msasa, wamekuja tena huku Premier League na wanafanya vizuri, na sasa hivi wana standard kabisa Premier League.
Na anafanya vizuri.
Lakini ukimwangalia jinsi alivyokuwa hapa na alivyotoka huku chini na ukomavu alionao sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ukikaa ukimuuliza atakwambia revolution ya kwake kwenye kucheza imetokana na nini.
Okay. Na mwalimu Amani Josia ana management ama anajisimamia? Na kama hana management kwa nini?
Management. Management naitafuta kesho.
Sawa, tunashukuru sana mwalimu.
Shukrani sana.